Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye tayari amekwisha wasili katika eneo hili la msiba hapa Masaki kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya hayati Benjamin William Mkapa, ambapo tayari rais anafika na anatembea moja kwa moja kuelekea katika kitabu cha maombolezo akiambatana na viongozi mbalimbali wa serikali. Naam, ni Dr. John Pombe Magufuli huyo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na tayari amekwisha fika katika kitabu tayari kabisa kwa ajili ya kuweka saini katika kitabu hiko cha maombolezo. Mtazamaji, msiba huu si kwamba umeleta huzuni kwa sisi wa Tanzania, lakini bali ni nje na nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo watu mbalimbali, viongozi mbalimbali wameendelea kumiminika kutoa salamu za pole kwa taifa hili la Tanzania kutokana na kumpoteza kiongozi huyu shujaa mahiri ambaye alithubutu kuleta maendeleo, lakini pia katika suala zima la kuimarisha diplomasia ndani na nje ya nchi. Kumbuke tu mtazamaji wetu, Rais Benjamin William Mkapa amefariki akiwa na umri wa miaka 81, ambaye alizaliwa mwaka 1938 katika kijiji cha Lupaso Masasi huko mkoani Mtwara. Mtazamaji, namna hiyo bado Rais wa Jamhuri ya Muungano yuko pale akiendelea kuweka saini katika kitabu cha maombolezo, na akitoka hapo basi ataingia ndani kwa ajili ya kuonana na familia, mke, watoto wa hayati Benjamin William Mkapa. Tumeweza kuona viongozi mbalimbali waliofika mahali hapa wamemzungumzia Rais Benjamin Mkapa kwa namna ya tofauti na kwa namna ya kipekee kabisa. Wameelezea namna ambavyo walikuwa wakimfahamu Rais Benjamin William Mkapa enzi za uongozi wake, namna ambavyo utendaji wake uliweza kufanikisha taifa hili la Tanzania, namna ambavyo wamemzungumzia, namna ambavyo alikuwa anapenda kusimamia misingi ya ukweli na uwazi. Naam, namna hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli anaingia ndani kwa ajili ya kutoa pole kwa familia ya hayati Benjamin William Mkapa. Na tuendelee basi kuangalia, mpenzi mtazamaji, na tuendelee basi kuangalia namna ambavyo viongozi mbalimbali waliofika katika eneo hili walimzungumziaje hayati Benjamin William Mkapa, ambapo alizungumzia katika maeneo mengi kwamba ni mtu ambaye aliimarisha swala zima la utawala bora, ni mwanzilishi wa utawala bora ambapo aliacha alama si tu katika taifa hili la Tanzania, lakini pia matunda ya utawala bora yameonekana pia katika nchi nyingi za Afrika. Lakini pia ni mtu ambaye aliimarisha swala zima la diplomasia ndani na nje ya nchi kutokana na namna ambavyo alikuwa anashughulikia migogoro, namna ambavyo alisuluhisha migogoro katika nchi mbalimbali ikiwemo nchi ya Burundi. Na vile vile tumwangalie namna ambavyo aliweza kuleta maboresho makubwa ya kiuchumi enzi za utawala wake, ambapo alifanikiwa kutekeleza mageuzi ya sera za kiuchumi kwa kubana matumizi, kunyanyua sekta binafsi, kuvutia wawekezaji wa nje na ubinafsishaji wa mashirika ya umma. Huyu si mwingine ni rais wa awamu ya tatu, rais mstaafu hayati Benjamin William Mkapa, ambaye anajulikana kwamba ni mpatanishi wa mataifa mengi ya Afrika ambayo yalikuwa na migogoro ya hapa na hapa. Na mtazamaji, ni kuhabarishe tu kwamba mara baada ya kutangazwa kwa taarifa ya kifo cha rais mstaafu wa Tanzania Benjamin William Mkapa, mwenyekiti wa kamisheni ya Umoja wa Afrika AU Mohamed Mahamat Faki, huyu yeye alikuwa ameandika ujumbe ufuatao katika akaunti yake ya Twitter ambapo alisema Afrika imepoteza mpatanishi. Upatanishi wake ulikuwa unajulikana katika kila kona ya Afrika, namna ambavyo alikuwa anaweza kushughulikia migogoro mbalimbali iliyokuwa inatokea. Lakini pia mtazamaji, ujumbe huo wa Faki ulirudiwa na viongozi wawili mashuhuri wa Kenya ambao hawa si wengine ni Rais Uhuru Kenyatta na waziri mstaafu wa taifa hilo Raila Amolo Odinga, ambapo wote walimtaja Mkapa kama mpatanishi. Kwa pamoja walimzungumzia haswa katika mchango wake kwenye upatanishi wa mgogoro wa kisiasa wa Kenya uliotokana na uchaguzi mkuu wa Disemba mwaka 2007 ambao ulikuwa umeiweka nchi hiyo katika hatihati ya kuingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini Rais Mkapa kwa kushirikiana na katibu mkuu mstaafu wa Umoja wa Mataifa UN Kofi Annan na Graca Machel kwa kutumia mwamvuli wa kundi la viongozi mashuhuri wa AU walifanikiwa kwa kiasi kikubwa kurejesha mahasimu wa kisiasa wa Kenya mezani na kuleta amani katika kipindi cha takribani siku 40 tu. Mtazamaji, ni Mkapa huyo huyo ambaye ndiye alikabidhiwa jukumu la kuleta amani miongoni mwa pande zilizokuwa zikisigana huko nchini Burundi na viongozi wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki EAC. Pia ni juhudi hizo hizo zilizofanikisha kufanyika kwa uchaguzi wa Burundi uliofanyika Mei mwaka huu. Mtazamaji, huo ni wasifu tu kwa ufupi wa hayati Benjamin William Mkapa ambaye amefariki, ametutoka usiku wa kuamkia jana hapa jijini Dar es Salaam. Hakika ni rais wa pekee aliyeweza kuacha alama katika uongozi wake. Kabla ya uongozi aliacha alama, akiwa kiongozi aliacha alama, na hata baada ya kustaafu aliacha alama za uongozi ambazo zitaendelea kukumbukwa miaka, vizazi na vizazi. Na nikufahamishe tu mtazamaji wetu kwamba Mkapa hakuwa akifahamika kama mpatanishi wakati akiwa rais wa Tanzania au kabla ya hapo. Ingawa tu aliwahi kuwa balozi katika nchi mbalimbali na kuwa waziri wa mambo ya nje. Na sifa za Mkapa kama mpatanishi zimekuja zaidi baada ya kustaafu kwake kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji, mwanasiasa huyu ndiye alikuwa rais hapa nchini Tanzania katika mwaka wa 1995 mpaka 2005, kipindi ambacho kilikuwa na matukio mbalimbali ambayo ndo kipindi ambacho ndo alikuwa rais wa kwanza mara tu baada ya kuidhinishwa kwa vyama vingi hapa nchini Tanzania. Naam, tunaendelea kukuletea matangazo haya ya moja kwa moja mtazamaji wetu kutoka hapa Masaki jijini Dar es Salaam, na nikukumbushe tu mtazamaji wetu ya kwamba kesho ndio siku rasmi ya kumwaga mpendwa wetu, rais wetu, baba yetu, Rais hayati Benjamin William Mkapa. Zoezi la kumwaga litaanza kesho na litaendelea kwa muda wa siku 3, ambapo kesho wananchi wataanza kuuaga mwili wa hayati Benjamin William Mkapa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Zoezi hilo litaendelea tena kesho kutwa siku ya Jumatatu, na siku ya Jumanne itakuwa ni siku rasmi ya kumwaga baba yetu, kiongozi wetu, shujaa wetu. Itakuwa ni siku ya kitaifa ya kumwaga kabla ya zoezi la kumpeleka mwili wake kwenda kumpumzisha kijijini kwake Lupaso Newala mkoani Mtwara. Turudi basi namna ambavyo viongozi mbalimbali ikiwemo viongozi wastaafu na viongozi ambao wapo madarakani pamoja na wananchi pamoja na viongozi wa dini ambao walifika hapa awali, ambapo walimuelezea kama ni kiongozi bora aliyethubutu na kuweza kusimamia mambo katika ukweli na wazi bila kupepesa macho. Alikuwa ni mkweli na alikuwa anapenda kusimamia Ukweli wake na ukasimama vile inavyotakiwa. Lakini vile vile alikuwa ni mwanadiplomasia ambaye aliitendea haki diplomasia hiyo, si ndani tu ya nchi bali pia nje ya mipaka ya Tanzania katika nchi mbalimbali. Naam, mpenzi mtazamaji, tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amekwisha toka ndani na amekwisha toa pole kwa familia, kwa mjane wa hayati Benjamin William Mkapa, na sasa anaondoka sasa katika eneo hili la msibani. Namna hiyo tunamwona anaelekea akiondoka. Naam, baada ya kuwapa pole familia, ndugu jamaa na marafiki ndani, na sasa Rais wa Jamhuri ya Muungano anaondoka sasa katika eneo hili la msibani, eneo la Masaki jijini Dar es Salaam. Kama unavyoona mtazamaji, baada ya kutoa pole kwa mama, kwa watoto, ndugu jamaa na marafiki ambao walikuwemo humo ndani, na msafara ndo unaondoka katika eneo hili. Mpenzi mtazamaji wetu, kumbuka tu ya kwamba tuko live mtazamaji, kutoka katika eneo hili la msibani, nyumbani kwa hayati Benjamin William Mkapa, tukikuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika eneo hili. Na hivyo ndivyo anavyoondoka rais wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, ambaye hakika amepoteza mtu muhimu ambaye bado alikuwa anahitajika, ukizingatia kwamba taifa linaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Oktoba mwaka huu taifa linaelekea katika uchaguzi. Bado hayati Benjamin William Mkapa alikuwa anahitajika, ushauri wake ulikuwa bado unahitajika, busara zake zilikuwa bado zinahitajika katika kujenga na kuboresha nchi hii ya Tanzania. Na mtazamaji, kumbuka tu tulikuwepo mahali hapa toka asubuhi tukikuletea matangazo ya moja kwa moja, ambapo umeshuhudia viongozi mbalimbali waliofika katika eneo hili, namna ambavyo wamezungumza, wameeleza, wamemweleza namna ambavyo walikuwa wamemfahamu Rais hayati Benjamin William Mkapa. Wamemweleza katika nyanja mbalimbali namna ambavyo alikuwa kiongozi bora, namna ambavyo alikuwa mwanadiplomasia bora, namna ambavyo alikuwa waziri wa mambo ya nje bora, na namna ambavyo alikuwa rais wa taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alikuwa ni rais bora. Mtazamaji, kwa leo tumefikia tamati, lakini nikujuze tu kwamba kesho tutaendelea kukuletea matangazo ya moja kwa moja katika tukio zima la kuuaga mwili wa rais wetu wa awamu ya tatu hayati Benjamin William Mkapa, zoezi ambalo litafanyika katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Mtazamaji, kumbuka tu ulikuwa na mimi Kisa Mwepiana, na mwanzoni nilikuwa na mwenzangu Josephine Maxime, bila kumsahau kameramani Ivani Mateni. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi mtazamaji wetu. Nikurudishe tu studio kwa ajili ya kuendelea na matangazo yetu kutoka huko studio. Shukrani sana.